Neno la Mungu linasema wazazi mwalee watoto katika njia iwapasayo. Unategemeaje ya kwamba wewe mwenyewe kama mzazi, aidha ni mama au ni baba, haupo katika njia njema, hautembei kwa namna iliyo njema, alafu uwe na uwezo wa kutengeneza kizazi bora kitakachopita katika njia njema? Ni ngumu sana. So ni lazima ujiandae, ni lazima ujiandae. Unajiandaje? Kwa wewe mwenyewe kujiweka katika njia iliyo bora. Ukitambua hicho kitu na ukafanya maamuzi mapema, wewe ndo aina ya watu, aina ya mtu ambaye tunategemea katika taifa letu, katika jamii yetu, katika dunia hii tulionayo. Utatuletea familia ya watu walio bora sana. Kwa kupitia wewe, Mungu anategemea atapita mtu ambaye atatengenezwa katika misingi yake, ili kusudi mwisho wa siku akikua, akiwa mtu mzima baadaye atumikie kusudi fulani. Na yote ni kwa sababu hilo kusudi linahitaji mtu mwenye vigezo na ubora wa kiwango fulani. So utagundua ya kwamba kuna watoto wengi wapo mtaani, watu wengi wapo ulimwenguni, ni watu ambao hawakupata misingi iliyo bora. Ni yote kwa sababu wazazi ambao walipewa jukumu la kuwalea katika njia iwapasayo, wao wenyewe hawakukaa katika njia inayopaswa, wao wenyewe hawakuwa katika ubora fulani, na kwa sababu hiyo watoto wakaathirika na mazingira walioyakuta. Kwa maana nyingine, uzao ulio bora ni matokeo ya wazazi wawili wao kujiandaa, na kujiandaa kwao maanake wanaandaa mazingira ya wale watakaokuja wakute mazingira ya ubora fulani, ya standard fulani, ambazo wao wakifika wataanza kuziishia hizo, wataanza kuzitenda hizo, watatembea katika hayo. Matokeo yake watakaa katika njia inayowapasa, hata wakiwa wakubwa hawataiacha. Na kwa sababu wapo kwenye njia iliyo sahihi, automatic Mungu atakuwa amejipatia watu walio bora, atatumia katika nyanja mbalimbali. Na hapo ndipo tunapojipatia marais waadilifu, tunajipatia manesi, madaktari waadilifu, tunajipatia watu ambao ni wafanyabiashara ambao ni waaminifu, hawana janja janja, hawana namna yoyote ya kupindisha pindisha mambo. Nini? Ni kwa sababu wametokea katika familia iliyobeba misingi bora. So ni vyema kama mtu wa Mungu, haya maandalizi hayaanzii mkisha kuwapo kwenye ndoa, japokuwa kama upo kwenye ndoa tayari, ni vyema utambue hili mapema kabla hujachelewa, kwa sababu kama unategemea kuwa na familia bora, watoto wema, watoto wazuri, huwezi kumkunja samaki akisha kuwa ameshakuwa mkubwa. Unamkunja ngali mdogo. So right now, kabla familia yako haijakuwa, jaribu kukaa pamoja, tengenezeni standard za familia yenu inabidi iwaje, ili kusudi hata yale mazingira mnayotengeneza, kwanza kabisa yatawatengeneza ninyi kukaa katika nafasi ya kupokea mema yote, baraka zote kutoka kwa Mungu, kiasi kwamba hamtakuwa na kukwamakwama. Pia kwa sababu ya mazingira ambayo mtakuwa mmeyatengeneza, wale watakaokuja baada yenu watakuja wakiwa katika mazingira bora ambayo yamebeba neema na wema usiokuwa kawaida. Huwezi ukategemea kwamba mtoto akute mazingira kama hayo afu aishi vitu vingine ambavyo sio vya asili yako. Never. It is not possible. So kama mzazi, it is a time to think about it, ili kwamba kabla mtoto hajakuwa sana, usichelewe, usichelewe, usichelewe.